بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa yetu ya kitabu Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husaini sana 61. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia al-mabahathu thalith, ayatu alwilaya, moja katika hoja ambazo Shia au Rawafidha wanajenga ili kuaminisha watu kwamba ukhalifa ulikuwa ni wa Sayyidina Ali, si Abubakari, kama ambapo tumeona kitarehe. Miongoni mwao wanatumia ayatul wilaya, aya inayozungumzia wilaya au alwalaya, kwa maana ya mapenzi, usimamizi, kunusuru, kusaidia, yote katika maana za neno alwalaya. Anasema hiya qaulullahi tabaraka wa taala, nayo ni kauli yake tukufu ya Allah tabaraka wa taala aliposema, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, hakika si vinginevyo kipenzi chenu rafiki yenu ni Allah na mtume wake na wale ambao wameamini, ambao wanasimamisha swala, wanatoa zaka na huku wamerukuu, na huku wamerukuu. Hii tafsiri ndo ambayo inayejengewa hoja na hawa Rafidha kwamba Ali ndiye anayehusika katika aya hii, lakini neno wa hum rakiuna halina maana hiyo ambayo wao wanasema. Tutaona zaidi katika darasa zetu. Ya Maryamu qunuti rabbika wasjudi warka'i ma'a raki'in. Aya hii wakati Bi Maryam anaambiwa hakuwa katika mazingira yeye kusali, kwa hiyo si kwamba na rukuu rukuu, yeye hawezi kusali.
Lakini je, rukuu ina maana gani? Katika aya nyingine, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, wakiambiwa jamani mrukuu hawarukuu. Je, ina maana kurukuu kwa maana kurukuu ndani ya sala au ina maana gani? Kwa hivyo miongoni mwa aya ambayo inatumika na kujengea hoja basi ni aya hii. Tumesema kwamba mara nyingi wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, basi mara nyingi wao hutumia aya tata katika kuleta tafrani katika jamii, kutaka kupoteza watu, kutaka kuleta tu migogoro katika jamii ili watu waone kwamba wao ndio wako sahihi. Hutumia zile aya tata zenye neno au ina maana zaidi ya moja. Kwa hivyo aya hii imejengewa hoja hiyo kwamba huyu ni nani? Ni Saidina Ali. Tuone katika maelezo ya mwandishi wetu, anasema dhakaru fi tafsiri hadhihi al-aya hadithan, hao Rawafidha au Shia wametaja katika tafsiri ya aya hii hadith an Ali, wametaja hadithi ambayo inatoka kwa Ali radhiallahu ta'ala anhu, annahu kana rakian fi salah, Ali alikuwa amerukuu akiwa ndani ya swala. Ali alikuwa amerukuu akiwa ndani ya swala. Sasa amerukuu inajulikana, ameinama mikono yake kwenye magoti akiwa ndani ya swala, wanasema hivyo. Fajaa faqirun, akaja mtu mmoja ambaye ni maskini, fakiri sana, mtu mhitaji sana. Yasalu sadaqa, huyo mtu alikuwa akiomba apewe sadaka, kwa hali yake anaomba asaidiwe apewe sadaka. Waqila yasalu zaka, wengine anasema alikuwa akiomba apewe fungu la zaka, inasema hivyo. Famadda Ali yadahu rak wa fiha khatamu, Ali akanyosha mkono wake na ndani ya mkono wake kuna pete. Fa akhadha alfaqiru alkhatama min yadi Ali radhiallahu ta'ala anhu, yule mfakiri akachukua hiyo pete ambayo ilikuwa ya madini kwenye mkono wa Sayyidina Ali. Fa anzala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah akateremsha aya hii, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika si vinginevyo kipenzi chenu rafiki yenu ni Allah, mtetezi wenu ni Allah na mtume wake. Walladhina amanu, walioamini, alladhina ambao yuqimuna salata, wanasimamisha swala, wayutuna zaka, wanatoa zaka, wa hum rakiuna. Kwa hiyo Ali alitoa zaka hali yake akiwa ndani ya swala. Qalu wama ata zakata huwa rakiun illa Ali, hakuna aliyetoa zaka aliyekuwa amerukuu isipokuwa aliyefanya hivyo alikuwa ni Sayyidina Ali. Fasara huwa alwaliya huwa alkhalifa, akawa yeye sasa ndio alwali kwenye aya hiyo. Fasara huwa alwaliya fahuwa alkhalifa. Kwa hivyo Ali amekuwa yeye sasa ni walii, kiongozi, mtetezi, msimamizi, lakini kwa maana kiongozi wao ndio khalifa. Hivyo ndivyo ambavyo wanavyojenga taswira hiyo ifahamike. Sasa mwandishi wa kitabu chetu Uthman al-Khamis, Muhammad ibn Uthman al-Khamis anasema hafidhahullah wa ra'ah, waraddu ala hadha al-iddia min wujuhin, majibu kwenye madai haya yapo katika namna zifuatazo. Majibu katika madai haya yapo katika namna ifuatayo. Awalan, jambo la kwanza, hadhihi sadaqatu hadhihi alqissa, kisa hichi laisa laha sanadun sahihun, kisa hichi hakina mategemezi sahihi. Hichi kisa ambacho kinasemwa hapa ni kisa ambacho hakina mategemezi sahihi.
Walam yathbut an Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na wala haikuthibiti kwa Ali, Allah muiradhi, annahu tasaddaqa bil khatami, kwamba yeye alitoa sadaka kwa khatam ambayo ni ya madini ya dhahabu. Wa huwa raki, alikuwa amerukuu, hakutoa, haikuthibiti hivyo. Wa huwa Ali wa huwa ghaniyun an madhihi bima lam yathbut, naye Ali si mtu muhitaji kwa kusifiwa na sifa ambazo hazikuthibiti. Wayakfihi ma madahu Allahu bihi azza wa jalla wa ma madahu bihi Rasulullah sallama, inatosha sifa ambazo Allah amemsifu Sayyidina Ali, inatosha sifa ambazo Allah akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ghaniyun, yeye ni mkwasi, hahitaji an madhihi, kusifiwa bima lam yathbut, kwa sifa ambazo hazikuthibiti. Hana haja hizo, kwa sababu ana sifa nyingi, amesifiwa na Allah tabaraka wa taala, pia amesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa nini tulazimishe sifa ambazo hazikuthibiti tukalazimika kumsifia yeye? Yeye hahitaji hizo. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu, Allah mtukufu anasema ndani ya Qur'ani, qad aflaha almu'minuna, hakika wamefaulu waumini wa kweli, alladhina, waumini ambao hum fi salatihim khashi'una, wao ndani ya sala zao ni wanyenyekevu wa hali ya juu. Almu'minuna ya kwanza mpaka aya nambari 2. Wanabii salama yaqul, na Mtume Muhammad salama anasema inna fi salati la shughla. Jamani, katika swala bana, kuna mambo ambayo hayakupi hata sekunde kushughulikia jingine. Huna nafasi hiyo, hakuna hata distance ndogo ambayo utaipata wewe ambayo ina free fulani ukaweza kufanya nyingine, hakuna. Inna fi salati la shughla, hakika kwenye swala kuna shughuli. Hakuna distance, hakuna nafasi hata ndogo ya mtu kuwa free katika swala, hakuna. Kila kitu kinakwenda kwa kipimo maalum. Katoka hapa ameingia hapa, anatakiwa afanye hivi. Sasa vipi wewe ushughulike na jambo ambalo limepangiwa muda wake, nafasi yake ipi ya kulifanya kisheria, alafu ulifanya wewe ukiwa ndani ya swala? Hii ndio mantiki ya hadithi ilivyoileta. Fakaifa narda li Ali radhiyallahu ta'ala anhu, vipi sisi turidhie kwa Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa min ruusi lkhashiina, yeye ni katika vinara wa khushu'i. Ziko sifa ambazo Mtume kamsifu tena kwenye sala na ameshinda Sayyidina Ali, ni vinara wa khushu'i wa aimatihim, na yeye ndio kiongozi wao. An yatasaddaka wa huwa yusalli, halafu yeye huyo kinara unyenyekevu katika swala na ndiye kiongozi wao, halafu atoe sadaka hali ya kuwa na swali. Vipi wewe? Amma kana yastatiu an yantadhira, je, haikuwa kwa Sayyidina Ali akaweza kustahimili kusubiri hata yakdhiya salatahu thumma yatasaddaq, mpaka sala yake imalize ndio atoe sadaka. Je, hakuwa na nafasi ya kusubiri? Amma kana yastati'u an yantadhira hata yaqdhiya salatahu thumma yatasaddaq. Hamza ya kwanza, ma amma kana, haikuwa kwake yeye aweze kusubiri mpaka sala yake imalize ndio atoe sadaka. Bitabii, kwa uhakika kabisa. Bitabii ay bidabt, kwa uhakika usiokuwa na shaka, uhakika sa kana yastati'u dhalika, Sayyidina Ali hilo jambo alikuwa anaweza kulifanya, akasubiri amalize swala ndio atoe sadaka. Wal aula anna al insana Yakhshaw fi salatihi qadra ma yastati'u wa yu'akhiru mithla hadhihi al-umuri ila ma ba'da salah. Wal aula, na jambo ambalo ni bora ni sahihi zaidi ni kwa mwanadamu yakhshaw fi salatihi, anakuwa na khushui kwenye ibada yake ya swala, qadra ma yastati'u, kwa kiasi awezacho, wa yuakhiru mithla hadhihi al-umuri, na huwa anaakhirisha mfano mambo kama haya ya sadaka, zaka kama haya, ila ma baada sala, ayafanye baada ya swala, kwa sababu inna fi salati la shughla. Kuna nafasi gani ya kufanya hilo? Kwamba aje mtu basi na wewe ukaanza kushughulika kutoa, kufanya vipi, huko umerukuu, afu kamkabidhi chukua. Kuna haja gani ya kufanya hivyo? Tunakubali kwamba kuna dharurati itakulazimu hivyo fanye. Una ufunguo mfukoni, halafu unaambiwa na nyumbani kumewaka moto na ufunguo unao na unaswali, basi unatoa kutoa ufunguo hapa, watu wakaenda kafungua ukaja kurekebisha na ukaendelea na sala yako, bali unaweza hata sala ukaiacha kwa sababu ya dharura hiyo. Sasa lipi la kumshusha yeye wakati lina muda wake kutoa sadaka au zaka? Yeye akaona atoe zaka au sadaka akiwa ndani ya swala, wakati sala inataka khushui na yeye ni kinara wa khushui, vipi aiache hiyo? Kwa hivyo hoja imejibiwa. Nukta ya kwanza ya majibu yake ni kwamba hichi kisa kwanza ni uongo, hakijathibiti hasa kwa usahihi, kwa mujibu wa dalili, hakijathibiti kwamba Ali aliyafanya hayo katika swala. Lakini ukitazama Ali ana sifa nyingi ndani kwa Allah, amesifiwa, lakini mtu wake salama hana haja gani ya kusifiwa sifa ambazo si sahihi? Kwa lipi wakati yeye ameshasifiwa sana, na yeye ni kinara katika khushui katika swala, yajulikana hivyo. Na Mtume anasema inna fi salati la shughla. Sasa ikiwa ni kiongozi na kinara katika hilo, vipi yeye jambo hili ambalo anaweza kusubiri akalifanya baada ya swala, kwa nini alifanya akiwa ndani ya sala? Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kisa hichi si madhubuti, hakijathibiti kwa usahihi. Lakini tuje tu kwenye kiakili, vipi Sayyidina Ali afanye mambo haya wakati kuna nafasi ya kufanya baada ya swala? Lakini jibu jingine, nukta ya pili ambayo inavunja hoja hiyo, thanian, jambo la pili anasema innal asla fi zakati, hakika asili kwenye zaka, an yabda biha almuzakki la yantadhir hatta yatiyahu talibu. Asili katika zaka ayanze kwa zaka hiyo mwenye kutoa zaka, sio kwamba yeye angojee mpaka amjie muhitaji. Zaka wewe unatakiwa uitoe ipeleke, sio kusubiri muhitaji akuja kufuata aje kuombe nigeie. Sheria na asili ya zaka, mtu mwenyewe ikifikia muda wake anaipeleka zaka, kwa sababu wewe unamfuata, unajua muda wake ushafika. Kwa hiyo ikishafika muda kwamba sasa hivi muda ushafika, mali yake inafaa zaka, anaita akaunti, kilichotakiwa kutoa anakipeleka sehemu husika. Hiyo ndo asili ya jambo lenyewe. Anasema fa ayyuhuma afdal, lipi katika mawili ni bora? An tubadira anta bidaf'i zakati au an tajlisa fi baitika wa zakatuka indaka thumma tantadhira hatta yatruqu alayka albaba fatutiyahum zakata amwalika, la shakka anna alawwal afdal. Fa ayyuma afdal, lipi bora katika mawili? An tubadira au an tajlisa fi baitika, au ukae nyumbani kwako, wa zakatuka indaka, na zaka unayo wewe, thumma tantadhira, kisha wewe una usubiri, Hata yatruku alayka albaba fatuti'ahum zakata amwalika, usubiri nyumbani kwako mpaka wao waje wagonge mlango wako, kisha wewe ndio sababu ya kuwapa zaka yao, ya zaka ya mali yako. La shakka anna al-awwala afdal, lakini kwa shaka, kuna shaka yote, la kwanza ndio bora. Lipi hilo? Ni wewe ikiwa umefikia haraka mali ile zaka, fanya haraka kuipeleka zaka ile kwa wahusika. Usibaki naye nyumbani kwako zaka yako unasubiri muhitaji aje kwenye mlango ndio umpe. Bora ufanye hivyo. Je, Sayyidina Ali alifanya lipi katika ya sifa yake alivyokuwa nayo? Asubiri watu waje mgonge mlango awape, au aifanye kuipeleka katika sehemu husika kabla ya watu kumfuata? Bila shaka ataipeleka zaka hiyo kabla watu kumfuata. Hii ndio bora na ndio stahiki zaidi. Thalithan, nukta tatu, inna Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu kana faqiran fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ali bwana alikuwa ni mtu maskini sana. Kwa fakiri anakwenda kwa fakiri mwenziwe. Ali alikuwa ni fakiri sana katika maisha au wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika kana maharu Fatimata, kwa hivyo ilikuwa mahari aliyotoa kumwoa Bi Fatima bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam min Ali radhiyallahu ta'ala anhu dir'a fakat, ilikuwa ni dir'a. Dir'a ni nguo maalum ya chuma inayovaliwa kwenye vita, na kiguo ambacho kinakuwa kinazuia tu maeneo fulani fulani, sio kama nguo ndio nguo, kiguo maalum cha vita ndio dir'a. Ndio ilikuwa mahari yake kuitoa kumua Fatima. Bas, ilikuwa ni hiyo tu. Lam yumhirha malan, hakumtolea mahari mfano mali nyingi, liannahu lam yakun lahu malun radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali hakuwa tajiri, hakuwa na mali. Kana faqiran, alikuwa ni maskini sana. Wa mithlu Ali la tajibu alayhi zakatu, na mfano kama Ali haifai kwake kutoa zaka. Wala tajibu alayhi zakatun fi hayati nabii sallama, kwa hivyo haikuwa yeye ana wajibu wa kutoa zaka katika uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakuwa na wajibu huo. Kwa hiyo hii nukta inakupa, ina reflect kwako kwamba kweli kile kisa cha uongo, hakijasibu, hakiwezi kupingana na uhalisia. Siku zote miongoni mwa kujua usahihi wa hadithi za msalaba, kwanza zisipingane na uhalisia. Ukisikia Mtume anasema jua siku zote linatoka magharibi linakwenda kuzama mashariki, hadithi inasema hivyo, hadithi hiyo itupe mbali kabisa. Kwa nini? Miongoni mwa masharti yake haiwezi kupingana na uhalisia. Hawezi kujua kutoka magharibi kuja mashariki, atakwambia magharibi, mashariki kuja mashariki, magharibi ndio kuzama. Akasema jua kutoka magharibi na mashariki, si kweli. Hadithi hiyo si maneno ya Mtume salama, ni uongo, kwa sababu moja umepingana na uhalisia. Kwa hivyo Sayyidina Ali katika uhai mtu alikuwa maskini sana, zaka na ni mahari yake ni dir'i, na hakuwa na chote, hakuwa tajiri, alikuwa ni mnyonge sana. Kwa hivyo yeye hakupaswa kutoa zaka, haikumsaidia kutoa zaka. Kwa hiyo hicho kisa mmempambia, si maneno sahihi kwa upande wake. Rabian, nne, hadhihi al-aya laysa fiha madhu i'ta'i zaka fi hali rukui. Hadhihi al-aya, aya hii, laysa fiha, hakuna ndani yake madhu i'ta'i zakati fi hali rukui, hakuna ndani yake sifa ya kutoa zaka katika hali ya kurukuu. Wa illa kana kullu insanin yumdahu idha dafa'a zaka wa huwa raki'un wala sarat sunna. Na kama Ikiwa kweli hii inazungumzia madhu ya zaka katika hali ya rukuu, ikiwa kweli ni hivyo, basi ingekuwa kila mwanadamu angeweza kusifiwa anapotoa zaka hali ya kuwa amerukuu, na ingelikuwa ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu na maana akafanya Saidina Ali na Mtume sema ameridhia, amenyamaza kwa ni sunna takriri. Kwa hiyo sisi sote tukitoa zaka tutoe zaka ile kwa tumerukuu ni sunna. Kutoa zaka ni sali ni ima sala sunna faradhi, afaje mtu ndo nimgeie, ingelikuwa hivyo. Lianna Allaha madaha man yadfa'u zakata huwa raki'u, kwa sababu Allah amesifu wanaotoa zaka aliyekuwa amerukuu kwa mujibu wa aya ambayo wametoa. Fatakunu sunna fi daf'i zaka, itakuwa sunna kutoa zaka, an yadfaa lisan wa huwa raki'un, atoe zaka aliyekuwa amerukuu. Wa hadha lam yaqul bihi ahadun, na kaulihi haijasemwa na yeyote katika wanachuoni wafasiri wa Qur'ani. Hakuna yote aliyezungumza kwamba hivi ndivyo ndo tafsiri yake, hakuna, haina maana hiyo. Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, na hii aya inazungumzia maswala hayo rukuu. Je, ina maana rukuu kwa maana mtu anarukuu? Khamisan, nukta tano, dhakara Allahu tabaraka wa taala iqamata salati wa hiya ghairu al-ada, lianna iqamata as-salah kama yaqulu Abdullah ibn Abbas hiya an yuaddiha kama addaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ay ala al-kamali fi tahara fi al-ada fi ar-ruku' fi sujudi wa fi al-khushu'i fi dhikri fi al-qira'a, wa hadhihi hiya al-qamatu lis-salah. Anasema dhakara Allahu ta'ala iqamata as-salah wa hiya ghairu al-ada. Hapa Allah ametaja sala, kusimamisha sala sio kwa maana ya kutekeleza ile ibada ya sala. Lianna iqamata salati, kwani kuitekeleza sala, kusimamisha sala, kama yakulu Abdullah ibn Abbas, kama anavyosema Abdullah ibn Abbas, wa hiya an yuaddiha, aitekeleze ibada hiyo kama addaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoitekeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai alal kamali fi tahara, anayetoa anayesali au ana ukamilifu katika tahara. Alal kamali fi tahara fi al-ada, anapoitekeleza ibada hiyo au ana ukamilifu wa tahara. Wa fi rukui, na awe ana ukamilifu katika kwenye kurukuu. Wa fi sujudi, na katika sijida. Fal khushu, na katika khushu. Yani unapoitekeleza sala hii uwe na tahara, lakini pia kwenye rukuu na tahara, sijida uwe na tahara, na kwenye khushu, yani fi sujudi wa fil khushui, kwenye sijida na katika khushu, fi dhikri na katika dhikri, fi qiraat na katika qiraa. Hadhi hiya al-iqamatu lis-salah. Kwa hivyo hapa ndipo kusimamisha sala, ukamilifu wa tahara katika kuitekeleza, lakini ukamilifu wa tahara kwenye kurukuu, ukamilifu, yani kuwa na ukamilifu kwenye kurukuu, yani arukuu kwa ukamilifu, sijida yake iwe kwa ukamilifu, khushu yake iwe kwa ukamilifu, dhikri kadhalika na qiraa. Hadhi hiya al-iqamatu lis-salah. Hii ndiyo maana ya kuisimamisha sala. Wa idha kana kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, fama sababu dhikri rukuu baada dhikri iqamati lis-salah. Kama hivyo ndivyo ilivyo, panahitajika ukamilifu wa tahara katika ibada hiyo kuitekeleza, lakini ukamilifu kwenye rukuu na sijida, khushu na dhikri na qiraa, mfano kama huo. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, idha kana kadhalika, fama sababu dhikri rukui baada dhikri iqamati salah, kuna sababu gani ya kutaja rukuu baada ya kusema, baada ya kuzungumzia dhikri iqamati salah? La shakka ana almurada ruku'un akhar, bila shaka hapa makusudio ya rukuu si rukuu hiyo ya sala, ni rukuu nyingine kabisa inayokusudiwa, sio hiyo, la shaka, kwa sababu haiendani. Wa idha kana kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, fama sababu dhikri rukui baada dhikri iqamati salah, Kwa sababu unaposema mtu yuqimuna sala, tayari yote yameingia. Ukamilifu wa swala ni pamoja na kurukuu, kusujudu, dhikri na qiraa, ni ukamilifu wa swala. Sasa hapa amesema iqama sala, halafu akaitaja rukuu. Kuna haja gani ya kutaja hapo wakati tayari rukuu imeingia katika iqama sala? Kwa bila shaka ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, kwa hivyo neno rukuu hapa lina maana nyingine, sio maana hiyo ambayo ameizungumza. Walmuradu huwa alkhushu walkhuduu lillahi tabaraka wa taala. Rukuu ya hapo ni unyenyekevu wa hali ya juu, wa kiwango cha juu, kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala. Kama qala Allah tabaraka wa taala an Daud alayhi salatu wassalam, kama Allah aliposema kuhusiana na Nabii Daudi alayhi salatu wassalam, wa dhanna Daudu, na Daudi yeye akadhani, annama fatannahu, kwamba sisi tumemtia mtihani. Fastaghfara rabbahu, akamtaka msamaha Mola wake. Wa kharra raki'an wa anaba, wa kharra raki'an wa anaba. Haya, ukifasiri kurukuu haya itakuwa vipi? Kaporomoka hali ya kuwa amerukuu. Hii rukuu ndani ya swala iko rukuu hii? Kaporomoka rakian, hali ya kuwa akiwa na unyenyekevu hali ya juu kwa Mola wake. Wa anaba, tena akirejea kwa Mola kwa kile ambacho yeye amekikosea. Na ndio maana hii wanasema si katika azaimi sujudi. Inasema ukiipita hii katika sala tilawa haimo katika hiyo, ingawa wengine wanakuwa wanaifanyia, lakini nasema haimo, laisa min azaimi sujudi. Swadi aya nambari hiyo 24. Wa huwa kharra sajidan wa inama sammahu rakian lidhulli, yeye aliporomoka akaenda kasujudu, sio kurukuu, lakini imeitwa hivyo kwa sababu samahu rakian, imeitwa rakian lidhulli wal khushu lillahi tabaraka wa taala, kwa sababu ameonyesha kilele cha kujidhalilisha na kunyenyekea kwa Mola mtukufu, ndio ikawa kharra rakian wa anaba. Wa kama qala Allah tabaraka wa taala, pia Allah mtukufu anasema katika aya nyingine, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, na wanapoambiwa jamani, nyie mnapaswa kusalimu amri na kunyenyekea kwa Mola, wao hawafanyi hivyo. Sasa wewe utaichukua rukuu ile ya istilaha ya sala ya kuweka mikono kwenye magoti yalikuwa ameinama, ile ni istilaha katika sala, lakini rakian wa idha qila lahum irka'u la yarka'una, kwa maana ya kawaida inayotumika hapo ni unyenyekevu na kujisalimu amri, kujitupa kwake Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio makusudio ile aya. Siku wanavyoambiwa sujudu, wasali, warukuu, hawarukuu, inaweza kuja maana, lakini kwa hapo haitafsiriki hivyo. Mursalat ai ikhda'u, nyenyekea, wastaslimu liamri llahi tabaraka wa taala, na tiini kwa kufuata kwa unyenyekevu wa juu amri ya Allah tabaraka wa taala. Muislamu, usiharakie sana unapokuta aya kama hizi ukatafsiri hivyo unavyoona wewe, yaani haraka sana usifanye hivyo. Ni vyema ukarudi Na nyenyekea kama wanavyonyenyekea, au nyenyekea na pamoja na wenyewe kunyenyekea. Ya Maryamu kunuti, e Maryamu ti rabbika, kumtii Mola wako. Wasjudi, e Maryamu dhalilika kwa ajili ya Mola wako. Warkai marakina, na ewe Maryamu nyenyekea pamoja na wenye kunyenyekea. Anasema Ali Imran, ay ikhdai wakhsha'i li amri llahi tabaraka wa taala, e Maryamu ikhdai, nyenyekea, wakhsha'i li amri llahi tabaraka wa taala, natii kwa kutii amri Allah tabaraka wa taala. Fa Maryam kanat munqati'atan lilibada, Nabii Maryam alikuwa yeye amekuwa amejitenga na ibada kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, hakuwa sahihi yeye kufanya ibada hii ya sala kutokana na hali aliyokuwa na yeye. Ndio maana anaambia ikhdai wakhsha'i, ti nyenyekea, li amri llahi tabaraka wa taala, kwa amri ya Mola wako mtukufu. Fa Maryam kanat munqati'atan, alikuwa yeye amejitenga lilibada kwa kuabudu. Wa hiya mimman la tajibu alayhi salatu aljamaa, ilikuwa ni miongoni mwa wale ambao hairuhusu si wajibu kusali sala ya jamaa. Falaysa maqsudu llahi taala tabaraka wa taala hiya hadhihi alaya, falaysa maqsudu llahi tabaraka wa taala fi hadhihi alaya, haikuwa maksudio ya Allah tabaraka wa taala katika aya hii anna al-insana yustahabu lahu an yadfa'a zakata huwa raki'u, kwamba yeye mwanadamu ni sunna kwake yeye kutoa zaka hali ya kuwa amerukuu. Haikuwa na maana hiyo. Kwa hiyo anaisherehesha, ameleta aya nyingine kuonyesha kwamba neno raki' si kwa maana ya kuwa ndani ya swala, ni maana nyingine ambayo inaonyesha unyenyekevu na utiifu mkubwa kwa Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hiyo ni nukta nyingine ambayo inathibitisha na kuonesha wazi kwamba hayo si madhumuni kama ambavyo wao wanavyodai na kujengea hoja kwamba hapo alikuwa Sayyidina Ali alitoa zaka hali ya kuwa amerukuu. Sadisan, nukta ya sita ambayo inaonekana kupinga au kujibu kwamba aya ile ambayo imetumia innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu yuqimuna as-salata alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una, hali ya kuwa wamerukuu. Kwa hivyo nukta ya sita anasema sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababu hasa iliyopelekea aya hii kuteremshwa au sababu ya kuteremshwa kwa aya hii, annahu, ya kwamba lamma jaat Banu Qainuqa ar-rasula sallallahu, walipomjia hawa Banu Qainuqa, ni kabila miongoni mwa kabila ya Kiyahudi. Dhahabu ila Ubada bin Samit, walikwenda kwa Ubada bin Samit radhiyallahu ta'ala anhu, kama akhraja dhalika Ibn Jarir fi tafsirihi, kama ambavyo ameizungumza hiyo Jarir katika tafsiri yake. Wa araduhu an yakuna ma'ahum, na amekusudia kwamba huyo alikuwa miongoni pamoja na yeye. Fatarakahum, akawaacha. Waadahum, watawala Allahu wa rasulahu, wakamfanyia wadui. Watawalla Allahu wa rasulahu, watawalla Allah wa rasulahu, faanzala Allahu jalla wa ala al-aya, wakamfanyia wadui. Waadahum, akawafanyia wadui. Watawalla Allah wa rasulahu, na yeye sasa akajenga mapenzi kwa mtu, kwa Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawafanyia wadui wale, lakini yeye baada akajenga mapenzi makubwa kwa Allah tabaraka na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Faanzala Allahu jalla waala alaya, akateremsha Allah mtukufu aya hii akasema, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Jamani, si vinginevyo kipenzi chenu, msaada wenu nyinyi ni kwa Allah na mtume wake na wale ambao wameamini, ambao wanasimamisha swala na kutoa zaka aliyekuwa amerukuu. Hao Banu Kainuka wasikushughulishe wewe, hao si katika watu wako, watu hasa ni hawa. Kwa ina maana aya sababu kubwa ni hiyo. Kwa hivyo haihusiani na tafsiri ambayo wao wameizungumza. Na pia katika tafsiri ya Al-Qurtubi, Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake ameleta hadithi ya Mtume Salama akisema kwamba huyu Abdullah ibn Salam ni katika Mayahudi, tena ni katika Wayahudi wanachuoni wakubwa sana Kiyahudi. Huyu bwana alisilimu. Kwa baada ya kusilimu, wale Mayahudi kwa koo zao zote, maana ndani ya Madina kwa kuna koo kubwa tatu, koo zote tatu, Banu Kainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha, wote hawa wakamfuata na akawaambia, kuanzia leo sisi hatuko pamoja na wewe, hatukusaidia kwa lolote tena, si wewe tu, wote ambao mmekuwa wafuasi wa huyu bwana, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuko pamoja kabisa na nyinyi. Yani wakawatenga, kawakata kwa lugha ya leo, fanya mukata. Kwa hivyo hali hii ikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba koo zote za Kiyahudi zimewatenga hawa, kisa kusilimu kwa Abdullah ibn Salam. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana wa Kiyahudi, wakimtegemea sana, lakini kasilimu bwana. Kwa hiyo wakaapa hivyo kuwatenga kabisa, hakuna tena ushirikiano. Basi Allah akateremsha aya, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, msiwe na hofu, Abdullah ibn Salam na wenzi wote, nyinyi kipenzi chenu, rafiki yenu, wakuteteeni, wako pamoja na nyinyi ni Allah na mtume wake na walioamini, tena ambao wanasimamisha swala, wanatoa zaka, hali ya kuwa wanafanya hayo si kwa ria, kwamba waonekane wasifiwe, kwa sababu Mungu anasema wala tamnun tastakthir, usifanye jambo kutaka ziada kwako. Wao wanafanya hayo hali ya kuwa watiifu wakubwa, wanyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala, si kwa maana wanasali. Ndio aya zikashuka kuweka hilo. Sasa kwa nini uibirue tafsiri hiyo inayo uhalisia ukaleta kwenye maana yako wewe ambayo haikubali aslan, kwa hali yote haikubali? Maana hata mwenyewe ungesema kweli hilo limetekelezeka na unalikubali, mbona utoe zaka ukiwa una rukuu na swali? Kama Sayyidina Ali unayemuunga mkono wewe kwa asilimia zote ametoa zaka akiwa na swali na mtume alikuwepo kakubali, kwa hiyo ni sunna. Na wewe toa zaka aliyakuwa umerukuu, mbona ufanye hivyo? Sio kama unalazimisha kitu ambacho si pahala pake, sio sahihi, haina maana hiyo hata kidogo. Kwa hiyo ni shiko ambalo halina mashiko. Si kweli madai haya, shubha hii inajibiwa kwa nukta kama hizo sita, na hakika hufurukuti utoki kwa nukta hizo. Tafuta pala pengine pa kuingilia, lakini hapo umefika. Inshallah tufike hapa, tutamalizia kipande hichi katika darasa inayokuja. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.